Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama baadu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo bimashiatillah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kuangalia ndoto za aina tano za wanyama ambazo hizi ukiziota basi haraka sana soma Ayatul Kursi na aya mbili za mwisho za Suratu Al-Baqara. Na kipekee nitakuandikia hapo chini kwa Kiarabu na Kiswahili, ili yule ambaye asiweza Kiarabu basi aweze kuchukua kwa Kiswahili ili akazisome pindi atapoona moja katika hizi ndoto tano ambazo leo tunakwenda kuzielezea. Ukiziona basi haraka sana chukua tahadhari. Ndoto ya kwanza kabisa ambayo ukiiota na bahati mbaya ikajirudia zaidi ya mara moja, basi chukua hatua haraka sana. Ya kwanza ruyati alghurab, ni mtu kulala kisha akaota kunguru, akaota kunguru. Huyu ni mnyama miongoni mwa ndege ambao si wazuri, ndio maana hata katika hadithi tumeamrishwa kuwaua wadudu hawa. Huyu mdudu ni miongoni mwa tafsiri kwamba kuna habari mbaya inaweza kufika wewe muotaji, ama kuna jambo baya linaweza likamfika huyu ambaye muotaji. Na hii katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anhu, Mama Aisha ametueleza katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari. Hadithi amesimulia Imam Bukhari katika kitabu chake, ni hadithi nambari 1829, na katika Sahihi Muslim ni hadithi nambari 1198. Anasema ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Mama Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema khamsa fawasiqu yaqtalna fil hirri wal haram. Mtume ametueleza kwamba kuna wadudu hawa au wanyama hawa, wadudu watano hawa watakiwa wauawe wakiwa ndani ya Maka na hata wakiwa nje ya Maka. Katika hao nitakutajia watatu. Wa kwanza alhayatu, nyoka, walghurabu, ndio huyu ninamzungumzia hapa, kunguru, walfiru walfaru na panya. Hawa ni miongoni katika wadudu watano tumeamrishwa kuwaua. Kwa hiyo ukimuota ndoto ya kunguru katika usingizi, tafsiri yake sio nzuri, kwamba kuna habari mbaya utaipata ama kuna jambo baya linaweza likakufika. Kwa hiyo hii kama itakuwa imekujia katika ndoto, basi haraka sana chukua tahadhari, na mojawapo ni kusoma Ayatul Kursi na kusoma aya mbili za mwisho za Suratu Al-Baqara. Hiyo ndoto ya kwanza. Ya pili kabisa, ya pili nasema ndoto gani? Waljamal al-aswad, ni mtu kulala kisha akamuota ngamia mweusi, ngamia mweusi. Annahu hayya annahu jinniyu yuridu an yatalabasa bika. Mara nyingi sana mtu anelala akaota ngamia mweusi, basi huyo ni jini ambaye anataka kukuingia, ni jini ambaye anataka kukuvaa. Kwa hiyo kama utakuwa umelala kisha ukaota ngamia mweusi, basi tambua naelewa kwamba tafsiri yake ndio hiyo ambayo tunayoeleza. Cha msingi basi uchukue tahadhari ili hiyo hali isije kukufika. Ndio tukasema kwamba kama inakujia hii, basi haraka sana ukistuka usingizini, soma Ayatul Kursi na soma aya mbili za mwisho za Suratu Al-Baqara. Kwa hiyo hii ukiota ngamia mweusi, fahamu kwamba ni jini, na jini huyo huenda akakuvaa, huenda akakuvaa. Haraka chukua tahadhari katika hiyo. Huyo mnyama wa pili. Watatu, alfaru, panya. Kwa mtu akawa amelala, aidha mwanamke au mwanamme akawa anaota ndoto za panya. Ndoto hii si nzuri, na hii yaonyesha wazi kuna mtu mbaya, kuna mtu mbaya ambaye anatafuta mambo yenu kwa siri, na lengo lake ni kuja kuwafarikisha. Aidha Kukufarikisha wewe na familia yako, aidha kukufarikisha wewe na mke wako au wewe na mume wako. Kwa hiyo kama inakuwa inakujia mara kwa mara hii, basi haraka sana chukua tahadhari, chukua tahadhari. Na tahadhari yake, jambo la kwanza usome Ayatul Kursi na soma aya mbili za mwisho za Suratu Al-Baqara. Kwa nini tunaisema sana kuisoma Ayatul Kursi? Hii ukiisoma mara nyingi shaitani huwa hamkaribii mtu ambaye anayejikinga kwa kuisoma Ayatul Kursi. Shaitani huwa hamfikii na wala hamkaribii. Ndio maana nasisitiza unapostuka usingizini, kabla jambo lolote, basi isome hiyo Ayatul Kursi, na si mbaya ukaongeza na aya za mwisho za Suratu Al-Baqara. Huyo ni mnyama wangapi? Huyo ni mnyama watatu katika wale watano ambao leo tunakwenda kuwazungumza, tunakwenda kuwaelezea biidhnillahi taala. Huyo ni watatu, ndugu yangu Muislamu, watatu huyo. Mnyama wa nne tunakwenda kumzungumza hapa walqitti al-aswad, paka mweusi, paka mweusi jiniyu ashiq. Mara nyingi huyo anakuwa ni jini ashiq, bimaana anakujia anataka kukuvaa. Sasa uchukue tahadhari sana kipindi ambacho unakuwa unamuota jini paka mweusi. Paka mweusi mara nyingi anakuwa sio mzuri kama atakuwa anakujia katika ndoto mara kwa mara, na kama utakuwa unaiota sana ndoto hiyo paka mweusi mara kwa mara, basi chukua tahadhari, huenda huyo akawa ni jini ambaye kwamba yeye anataka kukuvaa. Chukua tahadhari biidhnillahi taala, ili yale madhara yasije yakakufika, ili yale madhara yasije yakakufika. Chukua tahadhari mapema, na tahadhari yake ya kwanza unapostuka basi ni kuisoma Ayatul Kursi pamoja na aya mbili za mwisho kabisa za Suratu Al-Baqara. Huyo ni mnyama wangapi? Wa nne. Watatu. Wa nne ni huyu ambaye tunakwenda kumzungumzia hapa, Athubana. Ni mtu kulala kisha akaota nyoka, akaota majoka. Huyo huenda akawa ni khadim min khadimu sihri, huenda akawa ni mtumishi katika watumishi wa kichawi, huenda pengine akawa ni jini la kichawi. Lakini mara nyingi sana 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 ndoto za kuota nyoka ni ishara ya uadui, ni ishara ya uadui. Na kama utakuwa na hapa, nataka nikupe maana kidogo. Mfano, mtu amelala kisha akaota anapambana na nyoka, alafu yule nyoka ukaenda ukamuua, ina maana hapa yule adui yako umemshinda, adui yako umemshinda. Na kama unaota wewe labda unafukuzwa na nyoka, basi kuna uadui mkubwa sana ndugu yangu nakufukuza sana. Kama unaota wewe sijui umelala na nyoka kitandani, kuna tafsiri yake ambayo siwezi kuieleza hapa, sije nikawatisha vile vile. Lakini nyingine, kama unaota pengine amekugonga sasa mpaka sumu yake ile imeshakutia tayari, hii ni ishara kwamba tayari adui yako ameshinda. Yaani ukiota amekuja amekugonga, baada ya kugonga ndio unastuka usingizini, hii ni ishara kwamba adui yako amekushinda na tayari amefanikiwa kukutia sumu ya kichawi. Insha Allah, mimi niishie hapa. Kama una maswali yoyote unaweza kuacha comment yako hapo chini. La una maswali ya private usinipigie, tuma tu message yako katika namba 0713 81 11 mwisho 46. Narudia tena, usipige, tuma tu kama una maswali ya ndoto, piga tuma tu katika message yako katika namba 0713 81 11 mwisho 46, basi swali hilo litajibiwa, lakini usije ukapiga kuuliza habari ya ndoto na kukatia simu Sheikh. Ndoto yeye, tuma tu swali lako litajibiwa biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane muda mwingine na tukutane wakati mwingine biidhnillah katika darasa zetu hizi za tafsiri za ndoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.